Alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wa umma huu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nabii ambaye ameletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika karne hii inayoitwa kuwa ya sayansi na teknolojia, ili aweze kuwa kiongozi wa kuiongoza jamii kutoka katika dimbwi la ujinga na kuielekea haki, yani maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mada kama tulivyokwisha kutambulishwa hapo awali, tunataka tuzungumzie kidogo mada inayohusiana na kalenda ya Januari hadi Desemba. Waislamu tuna utamaduni. Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu aliyoileta kwa wanadamu. Inapotamkwa dini ya Mwenyezi Mungu, si kwamba Mungu mwenyewe ndo anataka afuate, kwamba ni dini yenye ridhaa ya Mwenyezi Mungu akawapa wanadamu ili wafuate utaratibu huo waweze kuishi maisha ambayo yatakuwa na faida kwao physical and spiritual. Kwa hivyo dini ya Uislamu ina utaratibu wake katika masala yote ya tarehe na hesabu za mwaka. Uislamu ni dini iliyo katikati mwa imani za dini tofauti tofauti. Wanahistoria duniani wanasema dini ziko nyingi, lakini ya haki yenye kukubalika, yenye maslahi katika mwili na maisha ya mwanadamu kimwili na kiroho ni dini moja tu, yani ya Uislamu. Lakini ukizipekua dini mbalimbali utagundua kwamba dini zipo nyingi, lakini nyingi katika hizo kama utapata faida kimwili, basi kiroho hakuna, na hakuna dini nyingine yoyote yenye faida kiroho isipokuwa dini ya Kiislamu, na nyingi katika hizo basi hazina faida za kimwili ambazo zinaweza kuufaidisha mwili kwa kadiri Mwenyezi Mungu anavyotaka mwanadamu aweze kuishi. Wanahistoria katika miaka ya 90 mwishoni wanatuambia kwamba dunia ilikuwa na takribani dini 10,000 na kila dini ilikuwa na namna yake katika ibada. Dini ambayo ilikuwa inaongoza katika zote kuwa na ibada ya miungu wengi ilikuwa ni dini ya Hindu, Hinduism. Wahindu Wao walikuwa wanaongoza kuwa dini yenye miungu mingi kuliko yoyote duniani. Wanasadikiwa dini hii ina miungu takribani milioni 335. Yaani wao Mungu mmoja wanaona tabu. Tena wana hoja za msingi za kupinga Mungu mmoja, hoja ambazo kama akili yako haikutulia unaweza ukasema ni maneno yenye ukweli ndani yake. Wanasema haiwezekani mabilioni ya watu waliopo duniani waabudu Mungu mmoja kisha waweze kukidhiwa haja zao kwa wakati mmoja, kila mtu mmoja kwa haja yake kwa kupitia Mungu mmoja. Atakuwa na uwezo gani wa kugawa kwa kila mmoja na haja yake kwa wakati ule ule akiombwa kitu kimoja, jambo ambalo mtu yeyote mwenye mamlaka katika mahala fulani hawezi kuombwa na watu 80 shilingi 50 kwa sekunde moja akawapa wote kila mmoja kiasi cha shilingi 100 100. Jambo halitawezekana. Kama mtu hawezi kugawa kwa wakati mmoja sekunde moja kwa watu zaidi ya 80, vipi Mungu mmoja ataweza kukidhi haja za watu wengi kwa sekunde moja, tena kwa miaka inayokwenda iliyopita na itakayokuja kwa wakati mmoja, na kila mmoja akapata haja yake? Wanasema Mungu wa hivyo wao hawana haja naye. Kwa mitindo hiyo wakawa na miungu milioni 335 ili kila Mungu mmoja awe na jambo lake la kuombwa na wakati wake wa kuombwa na wasaa wake wa kutoa. Kwa hiyo wao wanaamini kwamba miungu wako wengi. Lakini ukiachilia mbali dini ya Hindu ambayo inasadikiwa kuwa ilikuwa na miungu wengi, wako wa Shinto. Hawa nao ni miongoni mwa dini inayopatikana sana kule Mashariki ya Kati. Wao hawaabudu miungu wengi sana, kama vijimungu milioni 8-9 hivi. Lakini yupo ambaye sasa ndiyo Akbar, kama ambavyo Waislamu wanasema Allahu Akbar, kwamba Allah ndiye mkuu. Sasa wao wanaye ambaye ndiye Akbar. Wao kwao Akbar ni wanasema katika maumbile ya kibinadamu Mungu amemuumba mtu mke na mtu mume, lakini jinsia ya mwanamke wao ndio wanaamini kuwa ni Akbar. Kwa hiyo wao Akbar ni jinsia ya kike, na wanaamini kwamba pamekuwa Akbar kwa sababu hiyo ndiyo sehemu pekee ya kuumbia. Kama mwanadamu anaweza kupita na asirudi tena alikotoka, basi hapo ndiyo Akbar. Na kutokana na haya wana maelezo mengi juu ya kuabudu sehemu ya siri ya mama. Lakini zipo dini mbalimbali. Wapo wenzetu wasiokuwa sisi. Kwa Watanzania dini kubwa ziko mbili, kuna Uislamu na Ukristo. Haraka haraka unapozungumzia imani hii ya Kikristo, kama ambavyo ungeweza kuzungumzia imani ya Kiislamu, basi bila shaka unazungumzia imani iliyoasisiwa na taifa la Kirumi. Imani ya Kikristo imeasisiwa na taifa la Kirumi, na haya yamekuwa kwa sababu wao nao taifa la Kirumi walitafuta namna ya kuifanya dunia iwe chini ya utawala wao, ilhali wakiongoza na kuitawala dunia kiroho. Ili mwanadamu uweze kumcontrol, ni rahisi zaidi ukimtawala kiroho kumcontrol kuliko ukimtawala kimwili. Na ndiyo maana wanasiasa duniani kote wanafika wakati wanagonga juu ya kutafuta wafuasi, ni lazima warudi kwa viongozi wa kiroho ili kuwakamata viongozi wa kiroho, ili yale makundi yanayowakubali kiroho yaweze kupelekwa katika siasa ambazo ziko katika mtindo usiokuwa wa kiroho.
Na hii ndivyo ambavyo wenzetu walivyofanya taifa la Kirumi. Tumemsikia hapa Ustadhi Makwangu alivyokuwa akizungumza kabla ya swala ya magharibi, kabla ya kuzungumza kwa Sheikh Sharifu. Taifa la Kirumi ambalo lilipata utawala wake kutoka mikononi mwa dola ya Kigiriki mwaka 168 BC katika vita vilivyopigana katika mji wa Paedona mwaka wa 168. Dola hii ikaja ikavunjika miaka 476 baada ya Kristo. Ilipovunjika dola hii, ilivunjika kwa sababu kulipatikana ndani ya Roman Empire kukatengenezwa kitengo cha Roman Catholic. Kingdoms 10 zikajitoa katika dola hii ambazo ni German, Italy, Fransa, Spain, Portugal, England, Switzerland, Erul, Ostrog na Vogats. Nchi hizi 10 zilipojitoa kukasababisha mabadiliko katika Roman Empire. Lakini Roman Empire imeweza kuyafanya haya yote baada ya kutoka mbali. Imetumia njia mbalimbali kuhakikisha imani yake inapandikizwa. Nabii Isa au Bwana Yesu alipokuwa katika dunia hii alifanya kazi ya Mwenyezi Mungu kwa kadiri Mungu alivyotaka. Warumi ndio walikuwa watawala wa dunia. Nabii Isa akifanya kazi ya Mwenyezi Mungu wakati Warumi wanaendelea kuitawala dunia. Ukafika wakati Warumi wakahisi kwamba kuwepo kwa Nabii Isa katika dunia hii, ama ukipenda tunapomtaja Isa tunamkusudia Jesus kwa Kiingereza, Jezi kwa Kifaransa, Bebeto kama wanavyomuita watu wa Brazil, ama Yesu kama anavyoitwa na Watanzania na watu wa Afrika Mashariki. Mlengo anamkusudia ndo huyo huyo mmoja. Alipokuwa akifundisha mafundisho katika maeneo mbalimbali na makundi makubwa ya watu yakimkubali kwa kufuata imani aliyokuwa akiifundisha, jambo hili liliwafanya Warumi pamoja na viongozi vibaraka wa Kiyahudi wakae chini wafikirie namna ya kustopisha mafundisho yake. Tukio kubwa ambalo alilifanya Nabii Isa la kumfufua mmoja katika wanadamu aliyekufa kwa muda wa siku 3, tena alishazikwa katika kaburi. Nabii Isa alikuwa nje ya mji wa Yerusalemu, akapelekewa taarifa kwamba tayari kuna mtu amekufa, tena ni rafiki kipenzi cha mtu aliyekupenda, ambaye amewahi kutoa sadaka ya thamani ya kitu muhimu kwa ajili yako. Nabii Isa siku ya tatu alifika, tayari mtu huyu ameshafariki na kuzikwa. Nabii Isa alipofika karibu na nyumbani kwao, dada wa bwana aliyekufa alilia kwa machozi kiasi anataka kuzimia. Akafikia wakati akawa anaanguka na kulia miguuni pa Nabii Isa au Bwana Yesu. Huyu mama alipokuwa akianguka miguuni kwa Nabii Isa na kulia kwa sana kiasi ambacho kilimfanya Nabii Isa aone huruma, akachukuzana na yule dada na watu wengi, kwa sababu walifahamu Nabii Isa amepewa muujiza wa kuweza kumfanya mtu aweze kuwa hai kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Walipomuona Nabii Isa akielekea makaburini, makundi makubwa ya watu wakaitana ili wamfuate Nabii Isa katika eneo hilo. Wakaondoka hadi katika makaburi. Nabii Isa alipofika akasoma dua, yule maiti akafufuka, akatoka katika kaburi ilhali akiwa mzima kabisa. Alipokuwa amemfufua mtu mbele za watu, watu wengi walipoyaona haya wakakubaliana wakisema, huyu ni miongoni mwa watu watakatifu mbele za Mungu, bila ya shaka anachofundisha ndicho sahihi, nasi tumekiamini. Watu wakakubali kunyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu. Kundi kubwa la watu likamfuata. Warumi wakakaa na viongozi wachache kutoka katika taifa la Wayahudi waliokuwa vibaraka chini ya utawala wa Kirumi, wakaulizana, tunafanya nini?
Maana mtu huyu anafanya ishara nyingi, ikiwa tutamwacha ili aendelee kufanya anachokitaka kwa muda mrefu, inaweza ikawa sababu watu wote wakamwamini, na sisi tunaotawala chini ya utawala wa taifa la Kirumi tukaondoshwa madarakani, kuonekana kuwa hatukufanya jitihada za makusudi kuzuia mtu yeyote kuvunja nafasi ya utawala wa Kirumi chini ya mikono ya wana wa Israeli. Tangu hapo fikra zikaletwa ili Nabii Isa auawe. Wakamtafutia mbinu za kumkamata ili wamuue. Nabii Isa alipoyatambua haya, wiki tatu kabla ya kupaa mbinguni, akakaa kitako siku moja akiwa katika mji wa Yerusalemu, katika hekalu la Nabii Suleiman au msikiti wa Baitul Maqdis ambao Sheikh Makwangu ameueleza vizuri, msikiti ambao ulichomwa moto mwaka 70 AD chini ya utawala wa askari Jamadari Tito wakati wa Kaisari Nero. Kilichotokea hapa, Nabii Isa alipokuwa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu siku ya Jumamosi akifanya ibada ya mkusanyiko kwa ajili ya Bani Israel kama Mwenyezi Mungu alivyoagiza. Baada ya ibada hii, Nabii Isa alipotoka nje ya majengo ya nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu, hekalu la Nabii Suleiman ambalo lilijengwa na Nabii Suleiman miaka 700 kabla ya kuzaliwa kwa Nabii Isa, wanafunzi walimfuata Nabii Isa au Bwana Yesu wakamueleza, wakawa wanamuonyesha uzuri wa jengo hili na namna lilivyojengwa baada ya kuvunjwa kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza lilipokuwa limevunjwa chini ya utawala wa Nebukadreza na kujengwa tena. Wanafunzi wakamuonyesha thamani ya jengo la msikiti wa Baitul Maqdis ulivyo mzuri. Nabii Isa akawaambia, hivi hamyaoni haya yote? Amin, nawaambia ya kwamba hapa katika msikiti huu halitabakia tofali juu ya tofali au jiwe juu ya jiwe ambalo watu wabaya hawatalivunja. Wanafunzi waliposikia habari hizi na baadhi ya Bani Israel walifika wakati wakahofu sana, wakajiuliza kama nyumba ya Mungu inaweza ikafika wakati ikavunjwa, nani atakayekuwa msimamizi wa kuhakikisha nyumba ya Mwenyezi Mungu inasimamiwa kikamilifu ili isivunjwe? Wakamwacha Nabii Isa akaondoka, wakaenda zao mpaka katika mlima wa Mizeituni kule juu ambako Nabii Isa alikuwa akilala nyakati za usiku kwa kuhofu Mayahudi wasimuue. Alipokaa, wanafunzi wakamwendea kwa siri, wakamuuliza, Bwana, utuambie mambo haya yatakuwa lini ya kuvunjwa nyumba ya Mwenyezi Mungu? Tena utueleze nini dalili ya kuja kwako wewe Nabii Isa, kisha utufahamishe kiama kitakuwa lini. Wanafunzi wameshikwa na hasira, wanataka kujua ni siku gani nyumba ya Mungu itavunjwa na watu wabaya, ili waandae silaha za kupambana. Nabii Isa kwa maneno ya upole sana aliwaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Angalieni wanafunzi wangu, mtu asiwadanganye, maana katika siku za mwisho watu wengi watakuja kwa imani ya kufundisha, watawafundisheni kwamba mimi Nabii Isa ndiye Kristo, na hao watakaosema hivyo watapotosha na kudanganya kundi kubwa la watu katika ardhi hii. Jambo ambalo lilikwenda ukafika wakati jambo hili likatukia. Mmoja katika watu wabaya kutoka katika taifa la Kirumi aliyeitwa Sauli, ama ukipenda Bwana Paulo, alifika wakati akatamka maneno mabaya. Aliwakamata kwanza Bani Israel akawaua, wengine akawafunga kwenye magereza, akivunja imani ya Nabii Isa iliyokuwa ikifundishwa. Jambo hili alilifanya kwa muda wa miaka 14 mfululizo. Anahakikisha kila Muislamu aliyemfuata Nabii Isa anaikana imani yake mwenyewe, ili utengenezwe msingi wa imani utakaokuwa ukipingana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Ilipofika mwaka 45 46 AD, Bwana Paulo akiwa katika mji wa Macedonia, wanafunzi wake wawili wakamfuata. Bwana Paulo katika nafsi yake alikuwa na hamu sana ya kufundisha mambo haya. Siku moja mbele ya mkutano wa Wayahudi akawaambia, huyu Yesu ninayemwahubiri habari zake huyu ndiye Kristo. Wayahudi wakapingana kwa kiwango cha juu juu ya jambo hili, vikatokea vurugu. Bwana Paulo akakimbia, akatafuta mji mwingine wa kwenda kukaa, akaondoka akenda katika mji wa Antiokia. Alipofika Antiokia wakakaa kwa muda wa mwaka, na mmoja katika wanafunzi aliyekuwa akiwaandaa wakati huo aliyeitwa Barnaba, kama wanavyoeleza wanahistoria wa maandiko ya kale, wakakaa kwa kipindi cha mwaka mzima katika eneo hilo. Baada ya mwaka na mafundisho kukolea, Paulo na watu wake wakaliita kundi hili la kwanza kufundishwa katika mji wa Antiokia, wakalipa imani ya dini ya Kikristo. Wanafunzi hawa kwa mara ya kwanza katika mji wa Antiokia wakaitwa Wakristo. Alipofanikiwa juu ya jambo hili Bwana Paulo, kwa sababu alikuwa katumwa na Warumi kwa kazi maalum, akaandika barua kuwaeleza Warumi, kwa wote walioko Rumi wapendwao na Mungu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kwanza ninamshukuru Mungu wangu katika Kristo Yesu kwa ajili yenu, maana imani yenu nyinyi Warumi sasa inahubiriwa katika dunia nzima. Wakafanikiwa, imani ikapandwa, dunia nzima imebeba imani ya Kirumi. Imani hii ya awali ilikwenda mpaka ilipofika imani hii ya kwanza ilikwenda mpaka mwaka 70 AD. Ilipofika mwaka 70 AD, mkongoto ukaja katika taifa la Israeli. Watu wakapigwa sana, zaidi ya watu 1,050,000 wakauawa. Warumi wakaanzisha aina maalum ya utawala katika taifa lile. Jambo hili likapelekea Israeli kubaki nchi kiwa. Ukristo wa kundi la kwanza ukapotea. Kundi la pili ni Ukristo ulianza mwaka 70 AD mpaka mwaka wa 300. Hapa kukawa na kundi la pili la kiimani, Warumi wakipanda mila na desturi zao. Baada ya mwaka 300 wakakubaliana, mwaka 476 wakakubaliana kimsingi kulazimisha sasa ile dola ya Roman Empire itengeneze kitengo cha kiimani ili kuweza kufanya kazi zake kirahisi zaidi. Hapa ndipo kwenye msingi wa kupatikana kalenda ambayo leo tunaisoma from January to December. Konstantino Augusto akiongoza maaskofu 318 mji wa Nisea katika nchi ya Uturuki siku ya tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka wa 321 ndani ya kanisa la Santa Paul wakaazimia kufanya mambo 11 ambazo ni agenda zilipangwa ili dunia ifuate agenda hizi zilizokuwa zikifuata mila na desturi za Kirumi. Katika tarehe hii Konstantino akiwa na mabishop 318 walipanga mambo 11. Moja katika vitu walivyoviingiza katika kalenda hiyo ni kupatikana kwa kubadilisha sikukuu za asili za Wayahudi zote. Jambo la kwanza, wakabadilisha historia ya sikukuu za kidini za Wayahudi zote na kupachika sikukuu mpya za Kirumi ili kuhakikisha kwamba Wanaiondoa jamii katika asili ya maandiko ya Mwenyezi Mungu na kuiingiza katika dogma za Kirumi. Sikukuu ya kwanza iliyohadibiwa na kutengenezwa hapo ni sikukuu ya Krismas. Wakatoa katika sikukuu halisi ya kuzaliwa kwa Nabii Isa au Bwana Yesu. Tarehe halisi ikafutwa, ikatengenezwa tarehe ya kupanga ambayo ndiyo tarehe 25 ya mwezi wa 12 ya kila mwaka inayoabudiwa kila siku, ambayo watu wanadhani kwamba ni sikukuu ya kuzaliwa Nabii Isa. Hii ni sikukuu iliyopangwa miaka 300 na kitu baada ya kuondoka duniani kwa Bwana Yesu mwenyewe. Sikukuu hii ikaondolewa katika uasilia wake, ndiyo leo jamii dunia nzima imeipokea. Wachache katika wenye kukubali ndio wanajua haki iko wapi. Unaposoma katika maandiko ya kale sikukuu hii ya tarehe 25 Desemba utagundua kwa sio ya kuzaliwa kwa Nabii Isa. Na hivi ni vitu viko wazi, iwe kisayansi iwe kiakili, bado viko wazi. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 31, maandiko hayo yanasema: mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa mbali jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi. Akaingia ndani mwake akamwambia, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Mariamu akawaza moyoni akisema, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usihofu Mariamu, maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Luka 1:26-31. Haya ndiyo maandiko ya ndugu zetu ambayo wanaamini kuwa ni maandiko matakatifu.